Wachokonozi.
Maana sensa lazima itusaidie kuplani madawa, itatusaidia kuplani hospitali na vitu kama hivyo, sera za mambo ya afya.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini kama sensa imetusaidia kuplani sera ya mambo ya afya, sehemu za afya ambazo wahudumu wanafurahia ukilipa keshi, maana mtu wa bima anasumbua.
Mm.
Na sio mimi tu, nimeshasoma recommendation za dawa za watu karibu 10 ambazo wameandikiwa hospitali, dawa za aina moja.
Ah, mm. Mm. Mm.
Mzee baba pale ni shahidi, aliandikiwa dawa ya mama mjamzito ya kuongeza damu hii, na yeye ni mwanaume.
Eh.
Sio umenipata?
Yes.
Na dawa alizoandikiwa zote zinafanya kazi moja, na bila kujua kwamba kuliko mwandikie dawa ya huyu mama mjamzito ya kumuongeza damu, ni heri akanywe mashona nguo.
Mm. Mara 100. Sasa watakutawala vipi?
Sasa tunapoangalia sera, kama sensa inatusaidia kupanga sera za maendeleo, tunajaribu kuangalia vitu ambavyo vinapangwa ni kweli vinatusaidia kuendelea au vinatusaidia kuwa watumwa.
Mm. Mm.
Kwa lugha nyingine naweza nikasema sensa inatusaidia kudhibitiana.
Mm. Mm. Kwamba tusizaliane sana.
Yaani tunatunga sera mbalimbali za kudhibitiana, sio kuendelea.
Mm.
Kwa sababu unaponiambia nikiugua niende hospitali, maana yake umenidhibiti kutumia mfumo mwingine wa matibabu.
Mm. Okay. Na unauona ni wa kishamba kwamba utakufa haraka.
Yes, unauona ni duni na hauendelezi.
Mm.
Kama kweli sensa inatusaidia kuendelea.
Mm.
Kama sensa inatusaidia kupanga sera za maendeleo, ingetusaidia kuhimiza watu kuzaliana, ila inahimiza uzazi wa mpango.
Mhm. Mm. Mm.
You see, kwa hiyo mimi kwa upeo wangu wa uelewa, sensa haitusaidii kupanga sera za maendeleo.
Mhm.
Mfumo wake ni ule ule wa Rumi, inatusaidia kupanga sera za udhibiti.
Mm.
Kwa sababu ungekuwa unatusaidia kupanga sera za maendeleo, ungetunga sera kali kwa biashara za vinywaji kama vilevi,
Mhm. Au kodi iongezeke kwa hali ya juu sana.
kodi iongezeke ili wale vijana ambao ni nguvu kazi wengi wasiende kule kutumia, maana wengi hawajui matumizi ya vitu hivyo, wenyewe wanajua ni chakula.
Mm. Mm, hawajui. Mm.
Kama sensa inatusaidia kupanga sera za maendeleo, sensa ingetusaidia kubadilisha mfumo wa sera ya elimu, isiwe sera ya kuhitimu, ila iwe sera ya kubobea.
Mhm. Mm.
Kwa mimi binafsi, sensa haitusaidii kujenga sera za maendeleo, labda kama tunatumia mfumo wa mkoloni, hatujaja kwenye utimamu wetu wenyewe.
Mm. Na hata hiyo idadi tunayoambiwa sio kweli,
Na hata idadi tunayoambiwa, kwa sababu watoto wa kike wengi hawazai katika umri wa kuzaa.
tofauti na zamani.
Mtoto wa kike akiwa na miaka 18 anatakiwa tayari ana uwezo wa kuzaa, anatakiwa azae.
Lakini leo wako kanisani, wako shuleni.
Wako kanisani wanaombea wachumba, wapate wachumba wao, wanaimba praise choir.
Huku miaka hiyo kijijini, mama zetu walikuwa wanatusimulia, wanaume walikuwa wanaenda kwao kwa heshima zote, na walikuwa ni mabinti wachache na wanaolewa kwa muda husika.
Yes. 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 Yes.
Hizi kesi za kutokuolewa au kuchelewa kuolewa kwa vijijini, maisha yetu ya Kiafrika zilikuwa ni kesi chache sana na hazikuwepo, in fact
Yes. Kama zilikuwepo zilikuwa ni chache, lakini sasa hivi zimekuwa kubwa kwa sababu maisha sio huru tena.
ni chache. Mm.
Sio huru tena, mfumo wa kuishi sio huru tena, ni mfumo wa kitumwa.
Okay.
Hata mgagani siku hizi kuupata porini ni nadra.
Ni ngumu, ni nadra.
Kwa lazima tukanunue Chinese kwa mtu, spinach kwa mtu, sukuma wiki kwa mtu.
Mm. Mm.
Na lazima tupige dawa, maana bangi ni kitu haramu ambacho kingetumika kama kiuatilifu cha kupulizia.
Wadudu wale kupulizia hapo nchi asili yetu sisi.
Yes. Kwa hiyo kama tuna sensa inatusaidia kupanga sera za maendeleo, labda maendeleo ya kisiasa. Yeah.
Okay, sio maendeleo halisi.
Sio maendeleo ya kijamii. Kwa sababu hata barabara tunazosema tunajenga na baada ya mwezi tunaweka vipara, utaniambiaje inatusaidia kupanga sera za maendeleo?
Okay. Mm. Sasa tunafanyeje? Kwa sababu kumbuka idadi kubwa au watu wengi wanakimbilia mijini, na vijijini imeonekana ni sehemu duni kulima mashamba yako uvune uishi kule, imeonekana ni kitu cha kishamba. Hii kitu kinasoviwa vipi?
Unajua
Tufanye utatuzi upi angalau vijana wasikimbilie mijini sana au wasione kitu kama hicho.
hicho ndio kitu ambacho sensa ingetakiwa tuletee majibu, kwamba tunawezaje kuwafanya vijana kama tumewahesabu wakatumia resources, au watu sio vijana tu, hata watu wazima wakatumia resources za mazingira waliopo kujipambanua na maisha yao.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam, naam.
Lakini sensa imeshindwa kutoa solution wakati inabuni sera za maendeleo.
Mm. Mm.
Umeona, katika ulimwengu wa sasa wa digital economy, sensa ilitakiwa tu kutoa tathmini kwamba Kutokana na idadi ya watu ambao tuko nao na maisha yanavyozidi kuwa, internet inatakiwa kusambazwa kila mahali, maana maisha yamekuwa digital.
Yeah. Mm.
Kwa mtu hana sababu ya kwenda Dar es Salaam ili kuishi.
Hana haja.
Anaweza akakaa pale nyumbani kwake na akaishi duniani.
Umeme upo.
Alafu tukabadili mfumo wa sera za biashara, exportation ya business. Maana mifumo yetu ya kibiashara na yenyewe ina shida.
Mpaka uwe mjini au?
Mpaka uwe mjini, mpaka ujiunge association nyingi. Kwa mfano kuna baadhi ya vitu ili uvipate kiurahisi, kama unaagiza mashine za viwanda, lazima umejiunga TIC, ndio utakuwa unapata haueni ya mambo ya kikodi na vitu kama hivyo. Sio umenipata? Sasa watu wangapi wana uwezo wa kulipa milioni 2 na point kujiunga TIC?
Wachache.
Wachache.
Yeah.
Haya, ukitaka kuexport mazao nje, procedure ni nyingi. Sina shida na hizo procedure. Basi hata vile vyama vya ushirika vingekuwepo vinafanya kazi kwa utimamu, ingekuwa rahisi. Kwa haya ndio mambo ambayo sensa ilitakiwa tuletee.
Okay.
Lakini unatuletea habari kwamba tunajenga barabara, tunajenga hospitali. Sensa bado haijatoa solution.
Bado
Maana bado watu wanakimbia vijijini wanaenda mijini, na mijini panajaa.
Wanaenda kufa jijini. Panajaa.
Na the more wanapokaa karibu ile kujaa, wanakosa space na mwili unataka space, stress zinakuwa nyingi, watu wengi wanakufa. Kwa kama kweli sensa inatusaidia kubuni sera za maendeleo, inatakiwa tusaidie kutawanya watu mijini, warudi vijijini, zilizoko vijijini na zilizoko nchini.
Utilize resources Na ndio mafanikio.
Na sensa inatakiwa ituambie kwamba kwa idadi hii ya watu, sasa zile taarifa za geology zote zinazohusu mambo ya madini ziwekwe ni public,
Ziwe wazi, watu wajue Chunya kuna madini fulani,
mtu ajue Chunya kijiji fulani kuna madini fulani, Yes.
watu waende kule. Ikiwa kitu cha wazi.
Yes.
Naam.
Sasa kama kweli tuna sensa inatusaidia, inatakiwa kutuonesha hayo. Sensa inatakiwa ituambie kabisa kwamba kadri vijana wanavyosoma ndivyo wanavyokuwa mafala.
Lakini pia Kadri degree zinavyoongezeka ndio mafala wanaongezeka.
Sasa inatakiwa ituambie, Yes.
Iseme wazi. Okay.
Yeah. Kwa lugha rahisi nataka niseme sensa inatakiwa iseme wazi, isiseme kisiasa.
Kisiasa. Ili kuokoa taifa.
Yes. Kama ndio mpango wa sensa.
Kama kweli ndio mpango.
Yes. Yeah.
Naam.
Japo maneno yangu sio torati.
Wachokonozi.